Msafiri Mtemelo. Nampongeza sana Zitto. Zitto ameongea kwa uchungu. Mwanafunzi sio mmoja niliyomfundisha shule, niliyomfundisha siasa. Zitto nimemfundisha, Lissu nimemfundisha, Mnyika nimemfundisha, Silinda nimemfundisha, Lusinda nimemfundisha, Halima Mdee nimemfundisha siasa. Mwanafunzi mmoja tu anayenijali, Mungu atakulipia. Nimewaambia Tabora, tupimeni wote. Mimi na Tabora nawaheshimu sana. Mimi nyinyi mkinigea ubunge, nakwambia hivi, Tabora itakuwa ndo mbunge wa kwanza kuandika historia katika nchi. Nakwenda Dodoma, najenga hoja, nawaambia leo mtu wameongea hawa, anaingia hospitali na mwanaye anaumwa, anatibiwa, bahati mbaya amefariki. Akifika huku wanamuomba toka na odini, anaomba hela. Mimi napeleka hoja Dodoma nikiwa mbunge wenu, wakinikatalia nachukua fimbo ya spika nabeba mgongoni naondoka nayo, wananikamata. Sio masihara haya. Tunahitaji watu majasiri ndani ya nchi. Tabora zinaingia vyombo vya usafiri karibu 10. Kuna barabara ameongea hapa, inatoka Mwanza, inatoka Mpanda, inatoka Mbeya, inatoka Dar es Salaam, inatoka Kigoma, inatoka Nzega, inatoka Bukene. Barabara zinaingia Tabora mjini. Ndege inaingia Tabora mjini. Treni inaingia Tabora mjini. Kwa nini Tabora tusiwe na bandari kavu ya kusupply katika mikoa tulionao pembeni? Kazi hiyo nitaifanya Tabora. Nawaambia Tabora, tupimeni wote. Angalieni mwanasiasa anahukumiwa kwa kuongea. Nikienda Dodoma shughuli imewiva. Upele umempata mkunaji. Leo tunao wasanii katika nchi, tunao wachezaji katika nchi. Hivyo ukiwa mbunge ukaanzisha ligi, wakashindana, ukachukua mastaa watano pale, ukawapeleka Uswisi, Ujerumani, Uingereza, hawapati kazi. Kuna wanamuziki wako mitaani humu wanahangaika. Leo mfuko wa mbunge, mbunge anapata hela za mfuko wa maendeleo wa jimbo. Ukizigawa kwa vijana hawa wanarekodi nyimbo nzuri zinauzwa na faida wanapata, na serikali inapata faida.